Leo tumepoteza heshima na hadhi ya Mungu wetu. Leo ukisema mimi Bwana, mimi nimeokoka, kaambia we umeokoka kuliko fulani. Wakati mwingine anaweza kukuambia akakutajia mchungaji, umeokoka kuliko mchungaji wako, kwa sababu wanawezekana wanamjua mchungaji wako. Umeokoka kuliko mzee wako wa kanisa. Umeokoka, kaambiwa hujaokoka bwana. Watumishi wa Mungu, asubuhi hii ya leo, rudisha hadhi ya Mungu. Ndio maana maandiko yanasema mienendo yetu iwe kama ipasavyo injili ya Kristo. Kwa hiyo hadhi na heshima ya Mungu endelea kuitunza. Tunapokuwa kwenye jumuiya, kuna wakati fulani tulikuwa na msiba mahali. Wakati tukiwa kwenye msiba mahali, baadaye sasa nani ule baadaye wanasema hivi na yule ameokoka. Kwa nini wanazungumza na yule ameokoka? Kwa sababu wanamjua anakoshinda. Anakoshinda unakotembea. Unapokuwa Iringa umeokoka, unapokuwa Dar es Salaam umekuwaje? Unapokuwa hivi, watumishi wa Mungu, Daudi anailinda heshima na hadhi ya Mungu. Mstari wa 36. Tuone kwamba yani Daudi anaangalia hivi. Tumeona hapa ni hadhi na heshima na hadhi ya Mungu. Mstari wa 36 unasema hivi: mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Yani anazungumza ni yani anasema kwa sababu. Mstari wa 46, siku hii ya leo. Sasa hapa ni maneno anayomwambia ni moyo wake, hadhi na heshima ya Mungu wa Daudi anaitunza. Mstari wa 46 unasema hivi: siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Kwa hiyo tunaona vitu vilivyokuwa vinamfanya Daudi ashinde ni kwa sababu ana hadhi na heshima juu ya Mungu. Wakati Sauli na timu yake mpaka wanafikia wanabembelezana, atakayeua nitampa binti yangu. Haguswi na madhalilisho kwa ajili ya Mungu wetu. Watumishi wa Mungu, bado niendelee kukwambia, mwezi wa 8 na kuendelea, bado Mungu wako atunza hadhi yake. Usiku umekutana na majaribu, mwambie Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ni kweli hali hii imenikuta. Hapana, haiwezekani. Ninakujua wewe Mungu, naingilia kati. Acha kulalamika na kunung'unika, bali mwambie Bwana Mungu, wamekuchokoza. Umemkuta mtu kapasulia nazi kwenye nani yako, usiogope, mwambie Bwana, wamekuchokoza. Umekuta sijui wamefanyaje nyinyi wafanyakazi, unakuta ulivyoondoka jioni haikuwa hivyo, lakini sasa wamekuchokoza. Umekuta kwenye pindo la nguo yako kumekatwa kipande bila wewe kujua, mwambie wamemchokoza Mungu wangu. Umekuta kuna pete imedondoka, yani imepotea katika mazingira, wamemchokoza, kwa sababu Mungu wetu ana hadhi na heshima.